Mi nataka kuaddress Atwoli kwanza. Atwoli hana authority yoyote ya kuadvise president kwa sababu yeye sio appointing authority. Atwoli ashughulike na mambo ya wafanyikazi. Yeye mwenyewe ameacha kazi yake, ameacha kazi anafaa afanye, anaaddress mambo zingine zenye hazina maana. Wafanyikazi Kenya hii leo hii wanakatwa mshahara zile zenye hata hakuna mali zinaenda. Atwoli tangu hii housing levy ingie, Atwoli amenyamaza mpaka saa hii. Yeye anasaidia nini na Wakenya? Wakenya watamkumbuka na nini? Atwoli, wacha ujinga. Oya Atwoli, wacha ujinga hizo zenye umeanza, kwa sababu sisi Wakenya tunakuona na tunakuona na macho. Wewe unadanganya watu, unadanganya Wakenya, unakula mshahara yetu bure, unakula ushuru yetu bure, kwa sababu sisi hatutavumilia hii mambo yako. Atwoli, mimi ninakuambia kama kazi imekushinda, pack and leave. Kuna Wakenya wengi wanaweza fanya hiyo kazi. Kwani wewe unafikiria wewe ni nani? Mimi nimezaliwa mpaka nifike mahali kama hii, bado Atwoli ni secretary general ya COTU. Kwani uchoki? Vijana wako nafasi gani katika hii Kenya? Vijana wako nafasi gani? Eh? Vijana wako na nafasi gani? Kuna vijana wako qualify kufanya hiyo kazi yenye unafanya. Wewe nao unaleta upusi zenye hazina maana. Unatafuta relevancy. Relevancy sasa hii ukitafuta unaenda nao wapi? Na wewe sio mwanasiasa. Style up bwana. Wewe ni mtu mzima, wewe ni babu ya mtu. Wacha kuwaibisha Wakenya. Mambo ingine ya Njuguna Ndung'u kusema ya kwamba serikali iko broke. Unajua ule mwenye ako kwa treasury ndiye anajua ni nini iko ndani. William Samoei Ruto wakati alipobeba Biblia mpaka saa hii, mi nataka niwahakikishie Wakenya hakuna pesa imekuwa ikienda Central Bank. Pesa zote zimeenda State House. Ndio maana unaona safari ya Ruto iko mingi sana, hakuna kazi anafanya. Treasury haina kazi, haina pesa. Hata juzi vijana wetu, watoto wetu, wamama wetu na Wakenya wenzetu wote walikuwa nakufa kwa hii El Nino. Hakuna pesa kila mahali. Ruto ako busy, anachukua pesa yake anaenda nayo nje. Saa hii kitambo tangu achaguliwe, Ruto ameenda safari za nje mara 20, zaidi ya mara 20, 41 times. Sasa huyo unataka kuniambia pesa itakuwa wapi katika treasury? Pesa itakuwa wapi? Njuguna Ndung'u alikuwa sawa, lakini mimi advice yangu kwa Njuguna Ndung'u, ili usibebewe lawama bure siku moja, hebu resign bwana. Hii serikali ni ya makateli, wanahijack hiyo pesa hapo juu, hata huwezi pata. Wewe unafanya kazi bure, we mshahara yako tu ndio ungojee, na labda inafika hapa mbele hata mshahara yenyu hamtakuwa mnapata. Sasa hivi wenye wameanza kulia, kuna wafanyikazi hata hawajapata pesa mpaka saa hii, wafanyikazi wa serikali hawajapata pesa mpaka saa hii. Alafu wewe bado umekaa hapo unangoja lawama. Shauri yako, shauri yako. Sasa mimi ningependa niambie Wakenya wenzangu, tunaona serikali ya UDA inaanguka na inaenda kuanguka vibaya by the way. Sasa mimi ningependa niwaambie hivi, tuweke pressure kwa hii serikali. Najua hata fedha ya kuafford tear gas itakuwa inaisha, pesa ya kuafford bunduki itakuwa inaisha, itakuwa civilian coup. Wakenya wenyewe wajitoke kwa barabara, na hii nchi tutakomboa, na mimi najua jinsi tutakomboa hii nchi. Munitafuta, asanteni. Sawa.